Tumerejea tena tuende tukahitimishe sasa mara baada ya kumaliza hivi vipengele vyetu viwili vilivyosalia. Lakini kabla hatujakwenda kuyazungumza, nikwambie tu kwamba Sisinho pamoja na Abduli Mkenge, mwaka unaisha.
Mm.
2024 tulisema mwaka wa kufosi, 2025 tukasema mwaka wa liwalo na liwe, na tunakwenda kumaliza, tuko mbioni kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa malengo ya Mkenge aliwahi kuniambia anataka kuja kumiliki gari, na nikamwambia kaka, basi hakuna kinachoshindikana kama tumekubaliana ni mwaka wa liwalo na liwe. Kwa nini wewe mtazamaji usiende kujikita na PMBet kupitia Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet? Huko bwana Sisinho kuna gari aina ya Toyota Harrier inatoka, kuna pesa ambazo zinatoka kwa kurusha kindege tu cha spini ya shilingi 500. Imagine unataka nini kwenye hii dunia?
Hakuna anachokitaka. Kwa sababu kama hela huna, kama hela ya kununua gari huna, ile milioni 20 na ngapi sijui.
Basi tukupe donda ufe nalo. Hela ya kununua gari huna. Mkenge usiseme tunakusema. Yaani kuna namna ukijiset.
Kwani wewe malengo yangu wewe unajua?
Uliwahi kuniambia moja ya lengo ni kumiliki gari, na gari ya ndoto yako uliniambia ni Toyota
Sasa ulimwambia
Nisikilize Betha.
Harrier. Sasa Toyota Harrier inapatikana PMBet.
Malengo yangu mimi niliojiwekea. Subiri, malengo yangu niliojiwekea kwa mwaka huu 90% yamefanikiwa.
Miongoni mwa lengo loniambia ni kumiliki gari, na gari iko PMBet.
Mimi sikumbuki kama nishawahi
Au vipi Sisinho?
kwa sababu hela ya gari hana.
kuambia mambo hayo.
Sasa buku pia hana.
Hela ya gari huna. 500 tu, spin ya shilingi 500.
500 tu huna. Buku nimemaanisha spin mbili.
Basi mtazamaji nikwambie tu, nenda
Nyinyi mmechagua kuishambulia timu ya ugenini
mtazamaji wa PMTV nikwambie, nenda pale kwenye website ya pmbet.co.tz, nenda kwenye promotion ya Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet, nenda karushe kindege kwa spin ya shilingi 500. Turudi kwenye michezo. Mohamed Hussein, mchezaji wa zamani wa Simba ambaye sasa hivi anawatumikia Young Africans, maneno amekuwa,
Zimbwe. Ungeweza kusema hata mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar, ungeweza pia kusema mchezaji ndio nakukumbusha.
kwani hajapita Simba shehe? Mimi nimechagua kuisema Simba.
Azam FC.
Unajua Betha, ngoja nikwambie kitu.
Mimi najua ametoka huko kote, lakini nimechagua.
Advantage ukifanya kipindi na sisi pia, yani tunakushibisha taarifa.
Hapana Mkenge, taarifa za Mohamed Hussein ninazo kwa sababu nilishazaliwa, anavyocheza nimemuona, kwa sio mtu wa zamani sana kusema nisimfahamu.
Aya, anzia pale ulipokuwa umeanzia.
Kwa hiyo mchezaji wa zamani wa Simba, nimechagua kuitaja Simba kwa sababu kuna vizazi
Mchezaji wa zamani wa
Unaipenda Simba eh?
vipi ambavyo havijamuona Mohamed Hussein akicheza Azam, umeona, imemuona Simba, kwa tusiwarudishe nyuma sana. Kwa hiyo hapo kwa Simba hapo watu walizungumza maneno mengi, Abdul Mkenge na Sisinho. Bwana Mohamed Hussein yuko tu Yanga, lakini furaha ana, furaha yake yuko Msimbazi, moyo wake uko Msimbazi.
Nani kasema hivyo?
Sasa Mohamed Hussein kavunja ukimya, anasema kwamba watu waache uzushi wao na wasio wasemaji wangu mimi. Mimi nina furaha kuwepo Young Africans, sio kama wanavyonizungumza. Kwa hiyo bwana mdogo ana furaha sana kuwa Young Africans, ambacho sio kitu kibaya.
Na shangilia yake kwenye mechi ya ngao inaakisi ama inasadifu hiko ulichotoka kukizungumza. Maana kaka alichukua
Akapiga ile. Mohamed Hussein ana furaha sana Sisinho. Bila shaka umemuona hata kwenye peji zake unapita pita.
Furaha ya mtu ni ngumu kuijua na ni ngumu sasa nafikiri hao waliokuwa wanamwamulia wao labda ndo wanajua zaidi, lakini mimi siwezi kusema mchezaji hana furaha au ana furaha kwa sababu siwezi kuingia ndani ya moyo wake, na mchezaji mpaka anafanya maamuzi ya kwenda kucheza timu
au ndo siri ya mtu ni kichaka.
Timu fulani.
nyingine alishafunga ukurasa mwingine. Kwa hiyo
Na anajua hivi ni vigogo, kwa anatoa maamuzi, natoka huku naenda kwa kigogo huyu.
sasa mtu ashafunika ukurasa, unafikiri kwa nini asiwe na furaha na ukurasa mpya wa maisha yake?
Kwa lugha ya kiutani tunaweza tukasema alimisi kubeba makombe. Unajua ni muda mrefu kawa captain bila makombe. Kwa hiyo pengine anachokisema furaha ni kweli, tumsikilize, ana hoja.
Lakini kitu kingine ni kwamba hawa mashabiki pia wasiamue sana namna gani wanataka wachezaji waishi, hasa nje ya uwanja.
Waishi wanavyotaka wao.
Wamjaji pale uwanjani kwamba Zimbwe hajacheza vizuri, Zimbwe kacheza vizuri, lakini wasiingie sasa kwenye maisha yake kwamba hana furaha, wewe furaha yake basi sawa, utaweza kuitimiza wewe.
Hizo ni privacy za mtu. Ehe, hapo. Sawa, beki wa zamani wa Simba anaitwa Salum Mbonde alizungumza. Unajua hapa kipindi fulani kulikuwa kuna mijadala ya kumfananisha Camara na Diarra.
Salim Mbonde huyo.
Hizi zilikuwepo sana mitandaoni na bila shaka mliziona hizi.
Ndio.
Sasa bwana beki huyo wa zamani wa Simba amesema kwamba Diarra hana mpinzani, ni kipa bora kweli kweli. Muda si mrefu ataondoka na kwenda kushindana na makipa wengine bora kama makipa wa Mamelodi Sundowns ya kule South Africa. Ni kweli tunakubaliana naye? Kwa kifupi sana.
Ngoja nikwambie kitu nani, ukienda kiujumla ni kweli Camara Ni kweli Diarra ni kipa mahiri dhidi ya Kamara.
Makipa wetu hapa.
Yes, au kiujumla.
Tuweke tu makipa wetu.
Lakini kwa last season Kamara alikuwa na msimu mzuri msimu uliopita wa kumshinda hata Diarra mwenyewe. Na ndio maana mimi hata katika mwezi wa 12 ambao tutaenda kuona tuzo za NBC Premier League, imani yangu inaniambia kipa bora ataenda kuwa nani, Kamara, kwa sababu
NBC Premier League. Pimpin Kamara.
mimi nafikiri watu wengi wanaleta mjadala ni kuona kwa sababu Diarra hana clean sheet nyingi za kumshinda Kamara. Siku zote sisi tunateua golikipa bora sio kwa sababu ya save, ni kwa sababu ya clean sheet.
Clean sheet.
Kwa kama tumekuwa tukitumia utaratibu huo wa kuchagua kipa bora kupitia clean sheet, basi Kamara golikipa bora msimu uliopita.
Kwa kifupi Sisinho.
Alikuja baada ya utawala wa Manula ndo akaja Diarra akatawala misimu yake mitatu.
Mitatu.
Kwenye nafikiri wa 4 wa 5 sasa kama sikosei
Huu ni msimu wake wa 5.
Huu wa tano.
wa 5, si ndivyo? Kwenye misimu miwili iliyopita alipata competition nzuri ambayo kupata kwenye misimu ya kabla tangia afike, kwa sababu hakuwa na mshindani baada ya Manula kuanza kupoteza nafasi, si ndivyo?
Kupata injury.
Alipata competition kutoka kwa yule Costa, kipa alikuwa Coastal Union Matampi Lei.
Matampi.
Matampi.
Lei Matampi alikuwa anashindanishwa na nani? Si ndo na Diarra. Baadaye akaja Kamara. Kamara akawa anashindanishwa na nani?
Diarra.
Diarra.
Basi tuseme Diarra ndo SI unit ya makipa kwenye ligi yetu.
Ya makipa.
Nikisema SI unit inamaanisha ni kipimo. Yaani ukitaka kujua Mkenge ni bora lazima ukamshindanisha na Diarra. Betha ni bora lazima ukamshindanisha na Diarra.
Diarra.
Hiyo tayari ni statement kwamba Diarra, sorry sijamaliza.
Sasa kuna kitu hapo juu tukeki sawa. Sawa, malizia afu mimi nitaika sawa.
Yaani hiyo tayari ni statement kwamba Diarra ni bora. Sasa ubora wake unakuja kwenye nini? Ni class, ile class aliyotengeneza.
Class.
Ile daraja alilojiseti Kamara, nafikiri ndio kitu ambacho Salim Mbonde anakizungumzia kwamba tayari ameshajiseti kwenye mbingu yake. Akija mtu mwingine ni labda ashindane naye, awe na form nzuri, hata akimzidi ili afikie ile daraja la alionalo Diarra, hiyo form bora alionayo labda Kamara au kipindi kile la Matampi awe nayo consistently kwa misimu mingi kama alivyofanya Diarra. Nafikiri hicho ndo alichokimaanisha.
Diarra.
Kwa hiyo mimi nipo pamoja na Salim Mbonde kwamba Diarra ni kipa bora wa nyakati hizi tangia yeye afike Tanzania.
Wa nyakati hizi. Sawa sawa. Unataka kuongezea kitu Mkenge?
Betha, mimi mwenyewe naungana na Salim Mbonde. Mpira unachezwa kwa season. Nchi hii aliwahi kutokea Saidi Swedi Panucci, one of the best fullback ya kulia, lakini leo yuko wapi? Yuko Buguruni hapo, mafullback ya kulia kina Shomari. Sio, umeshaelewa? Diarra ni kipa bora, lakini tusikatae ama tusipinge, msimu uliopita hakuwa na fomu nzuri.
Sawa, tuache mwanamichezo utuwekee maoni yako kuhusiana na hiki ambacho anakizungumza Abdul Mkenge. Nikushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuweza kutufuatilia takriban nusu sana zaidi tumeweza kusimama hapa kwa kuletea habari za kimichezo, na haya ni machache tu kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo.
Sema nimesimama.
Tukutane hapo kesho nikiwa na timu yangu ya production leo ikiongozwa na Alex Cyprian. Nikutakie asubuhi njema mwanamichezo.
Do.
Haya.
Tatizo liko wapi?
Tamba.
Hiyo tembea siitaki.
Tamba tena kwa kijana, kwa mzee utamtambia nani?